Moja ni upande wa mwalimu, yani mwalimu wa sifa ya mwalimu anakwambia wewe unatakiwa uwe na hiki na hiki na hiki na hiki. Hiyo nikipata nafasi ya kufanya mazoezi na wasichana, hapo ndo utajua niongeze nini, nipunguze nini.
Tunapewa nguvu na Bodi ya Maktaba Tanzania kupitia maktaba ya mkoa wa Katavi. Hawa ni mabingwa wa kutoa ushauri kwa taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali kuhusiana ni namna gani wanaweza wakatengeneza maktaba na wakaziendesha maktaba, na pia wanatoa vitu tofauti tofauti ikiwemo na huduma ya watu kujisomea, kuazimisha vitabu, pia kumwandaa mtoto kuwa na mazingira mazuri ya kujisomea, yaani mtoto kupenda kujisomea. Si hayo tu, bali unaweza ukatembelea maktaba yoyote ile pale Tanzania, na hii ni kwa ngazi ya mkoa, wilaya na hata kata. Utajipatia maelezo zaidi na zaidi. Wewe ni mtoto wa kike na unacheza mpira wa miguu. Ni nini ambacho kilikusukuma kucheza mpira wa miguu ili hali kuna michezo mingi sana huko mtaani ambazo ungeweza kucheza? Nini kilikusukuma kucheza mpira wa miguu?
Kilichonisukuma ni mpira wenyewe ndio ulionichagua mimi kucheza mpira. Kwa sababu nilikuwa nachagua, ningechagua handball, volleyball, lakini mpira wenyewe ndio umenichagua, sasa hivi nacheza mpira.
Kwa nini unasema mpira ndio umekuchagua?
Nasema hivyo kwa sababu jinsi nilivyo ndio wenyewe ndio kaamua kunipenda, ndio nikaamua kucheza mpira.
Kwa basketball, handball ucheze?
Hapana, sichezi.
Na ilikuwaje baada ya kutambua kama mpira wenyewe umekupenda kama ulivyosema, yaani ilikuwaje sasa mwenyewe ukajitoa sasa, okay sawa, kwa sababu hiki ndo nachopaswa kukifanya, ndo nachokiweza, acha nianze kukifanya. Ilikuwaje mpaka ukaamua okay sawa, safari yangu ya mpira wa miguu na ianzia hapa?
Nilianza nikiwa shule ya msingi, nikaanza kupambana kwa sababu nilikuwa na watu wanaonisupport. Kwa hiyo nikaona moja kwa moja sina budi niendelee na mpira.
Na shule ya msingi umecheza kwa ngazi gani? Labda timu ya darasa au timu ya shule? Na hata kama ni timu ya shule mlifikia level gani ya kimashindano?
Shule ya msingi nimeanza kucheza, nimeshiriki kanda, nikaja kushiriki mkoa mpaka tukaenda kuwakilisha mkoa.
Okay, ambao mkoa mliwakilisha hapa hapa mkoani Katavi au mkoa mwingine?
Mkoa mwingine Mwanza.
Okay, safari yenu ya kwenda Mwanza kutoka mkoani Katavi, wewe kama wewe uliichukuliaje?
Kwa mimi nilichukulia kawaida kwa sababu palikuwa kuna vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo mimi nilichukulia tu kawaida tu kama tu safari nyingine, ila nilivyoenda kule nilienda kujifunza vitu vingi, ndio ikapelekea mojawapo ya kuendelea kupenda mpira.
Ni vitu gani hivi ambavyo baada ya kufika Mwanza ulijifunza na vikakufanya uendelee kupenda mpira wa miguu?
Tulipofika kule Mwanza tulikutana na watu wengi, watu tofauti tofauti, tukawa tunajifunza kupitia wao, pia hata na walimu wenye walikuwa wanatufundisha hivyo tu.
Ni ukiwa shule ya msingi hapo?
Ndio.
Na vipi baada ya kufika ngazi ya sekondari nako ulifanya nini kupitia mpira wa miguu?
Na penyewe niendelea kushiriki UMISETA kuanzia ngazi ya shule, ya kanda mpaka ya mkoa. Nilikuwa nashiriki.
Na namna yani utofauti uliouona, kwanza turudi baada ya kufika Mwanza, kwa nyinyi ambao mnacheza mpira huku mikoani na wale wanaocheza mpira kule, yani ni kitu gani ambacho ulikiona cha tofauti kabisa kwamba sisi bana hatujafika level hizi kwa sababu hii, ni kitu gani?
Kitu cha kwanza kule wana ile challenge ya mpira. Huku sisi huku mkoani hatuna challenge ya mpira. Yaani mpira wa huku mkoani na mikoa mingine ni tofauti, kwa sababu kule wana yani viongozi na wachezaji mpira wenyewe yani wanapambana afu wanapambana na wanapambaniwa. Kwa hiyo sisi huku ni mara chache sana, unakuta labda tunakutana kwenye UMITASHUMITA mwakani tena ndo tutakuja tena kukutana. Lakini kwa mikoa ile mingine tulikuwa tunaona, yani tunaona kabisa ni jioni wanakuwa wanapasha pamoja, yani wanakuwa tu ni timu pamoja ya shule. Sasa sisi huku mikoani kwenye UMITASHUMITA mpaka tuanze kutafutana afu ndo tunapata timu.
Okay. Kwa hiyo nataka kusema kwamba hapa mkoani Katavi hamna timu yoyote ile pale ya wanawake?
Hapana, timu ya wanawake hamna, zaidi tu ya Kipindi cha UMITASHUMITA ndo utapata timu ya mkoa kutoka mashuleni, na kipindi cha UMISETA utapata timu kutoka mashuleni, lakini timu kama timu hakuna ya wasichana.
Na hata timu za watu binafsi za wasichana hakuna.
Hakuna.
Sasa kama hakuna vitu vyote hivyo, wewe nini ambacho kinakusukuma kuwa na imani kwamba siku moja nitatizamwa na watu walioko nje na kutambua thamani ya kipaji changu na kutoa hatua moja hapa na kwenda sehemu nyingine?
Mi naamini kwa sababu wapo wavulana wanafanya mazoezi. Kwa na mwenyewe kwa sababu napenda mpira na naamini ipo siku moja atakuja kutoboa, sina budi kufanya nao mazoezi. Kwa nafanya nao mazoezi, siku Mungu akija kunijalia na mimi nitaenda kwa hizo timu nyingine. Ndio maana sijakata tamaa, bado naendelea kupasha na watoto wa kiume.
Na ni ugumu gani unaoupata unapofanya mazoezi na jinsia ya kiume?
Ugumu upo pale unapokuwa msichana peke yangu, labda unakuta kuna muda mwingine nakuja nakuta tu wavulana tu wote, mimi nakuwa peke yangu. Hata kama nitafanya mazoezi, ila kuna kali ka upweke nakuwa nako, kwa sababu nakuwa sina mwenzangu wa kuongea naye moja mbili tatu, kwa sababu mimi ni msichana. So mambo yote itaongea na mtoto wa kiume hapana. Lakini ningekuwa nikiwa na rafiki yangu naongea basi, lakini kwa watoto wa kiume kuna vingine siongei, nakuwa tu kimya.
Na vipi hali ya ushirikiano kutoka kwao wanaume ambao unafanya nao mazoezi, wanakupa ushirikiano wa kutosha?
Ndio, wananipa ushirikiano wa kutosha, nashukuru kwa sababu hawana ubaguzi. Kwa sababu nikifika pale wananichukulia kama tu dada yao, ndugu yao. Wananielekeza nikifanya hivi, nikifanya hivi, wananielekeza kwamba fanya hivi moja mbili tatu, fanya hivi na hivi na hivi. Nacheza nao, sio kwamba eti kwamba tunafanya mazoezi pamoja afu muda wa kucheza uwanja mzima wananitoa, hapana. Nacheza mpaka pale itakaposema basi. Kwa hiyo nashukuru wananipa ushirikiano mzuri na wanaendelea kunipa moyo wa kupambana kila siku nije mazoezini.
Ile energy ya mtoto wa kiume, nguvu, balance, afu mtoto wa kike, unaweza vipi kukabiliana nao?
Kuna mpira mwingine sio lazima uende, unaangalia na energy ya mtu au tu unaenda kuonekana tu umeenda, lakini siwezi nikafanya bato na mtoto wa kiume kwa sababu najua mtoto wa kiume ana nguvu, mimi sina nguvu. Kwa hiyo nitaingia kwa namna jinsi yangu nguvu ilivyo basi.
Na umekuwa ukionekana kwenye viwanja tofauti tofauti sana hapa mkoani Katavi, na vyote ni vile ambavyo vinatumika dhidi ya watoto wa kiume. Ni kwa nini umekuwa ukitembelea kwenye viwanja mbalimbali kufanya nao mazoezi?
Cha kwanza mimi napenda mazoezi. Alafu kingine ni namna tu jinsi walivyo au wavulana wengine wafanya mazoezi. Unaweza kaenda kwenye kiwanja cha kama tuseme cha Mwangaza shule ya msingi. Unaweza kukuta wenyewe mazoezi wanaanza saa 11:30 kuelekea saa 12. Sasa mimi nahitaji nipate muda mwingi wa kufanya nao mazoezi. Kwa hiyo nakuta tu naenda nao hiyo siku nikiona tu hawapo vizuri, maana wengine wanafanya mazoezi kimzamzaa. Wanafanya kama kutafuta njani, hawapo serious. Kwa hiyo naweza nikatoka hiyo sehemu nikaenda sehemu nyingine. Hivyo hivyo nikawa napasha, nikaona hii sehemu ni nzuri, wanafanya mazoezi kweli serious, wako serious na kitu wanachokifanya, ndio naendelea kupasha hapo.
Na je, umeshawahi kukutana na mtu yoyote hata kama unamfahamu au humfahamu akakwambia aisee, kuna kitu nakiona unacho?
Ndio, nakutana nao wengi sana, na sio mmoja, ni wengi ninaokutana nao. Tukiwa hata kwenye hivyo viwanja vya mpira, mtu anakuja umjui, mwenyewe hakujui, anakwambia tu ukimaliza kufanya mazoezi anakwambia dogo na kitu, pambana utafika mbali.
Na vipi, umeshakutanaga na wale watu ambao kabisa nakwambia da, we hautoboi bana, we mtoto wa kike afu Katavi yenyewe ndo hii hapa?
Hao ni wengi sana, yani ni wengi sana, kila siku nakutana nao. Ni wengi ambao nakwambia wewe unakomaa tu hapa Katavi hamna kitu chochote. Kwa hiyo tafuta tu namna nyingine ya kufanya, kazi nyingine za kufanya, mpira achana nao. Ndio.
Na wewe unachukuliaje sasa baada ya kuambiwa hivi?
Mimi nachukulia simple tu kwa sababu ni maneno katika maisha ya upambanaji. Ukiwa unapambana lazima utakutana na hali zote. Kwa hiyo mimi akiniambia hivyo ndo ananipa moyo, ananisukuma moyo wa kuendelea kufanya mazoezi ili siku moja nije nimzibe huo mdomo aliongea, hayo maneno aliongea.
Na labda mtaani kwenu unapotoka watu wanakuchukuliaje? Maana the way unavyoonekana, style unaovaa nini, yani ni ya kishikaji shikaji vile hivi. Mtaani unakotoka watu kiujumla wanakuchukuliaje?
Wananichukulia tu kama mtoto wa kiume.
Make ukiwa tu pale nyumbani, ukiwa hata umekaa, wanakuambia mtoto wa kiume vipi hujaenda kupasha? Naambia hamna, kawaida tu mbona. Nasema wewe umeamua huo mchezo mgumu, huo mchezo ni watoto wa kiume ila sasa wewe. Naambia sawa, hamna shida, nikipenda roho ndo nimependa.
Na wewe wanapokuita hivyo mtoto wa kiume nini, ambao unajua kabisa si jinsia yako, unajisikiaje?
Kikweli najisikia vibaya kwa sababu unakuta hata nyumbani nikiwa navaa nguo za watoto wa kike, magauni navaa. Sasa unakuta wakiniita hivyo najisikia vibaya kusema na ukweli.
Labda ndoto yako ni ipi kupitia karia yako hii ya mpira wa miguu?
Ndoto yangu mimi nicheze timu kubwa, ikiwezekana hata za nje ya Tanzania. Ndio.
Na unafanya nini kuhakikisha ndoto hiyo unaitimiza?
Nafanya mazoezi kwa bidii, napambana, naendelea kumuomba Mungu kila siku anisaidie kitu ninachokifanya. Siku zinavyozidi kwenda, Mungu anisaidie nitimize ndoto zangu. Kwa hiyo napambana kwa bidii. Ndio.
Okay, sawa. Tanzania labda ni timu gani kabisa ambayo toka moyoni mwako kabisa unasema kama da, yani hawa wakinihitaji hata sintapepesa macho?
Sio kwa timu gani, yaani timu yoyote itakayonihitaji mimi tenda kufanya nao kazi, kwa sababu mimi ni mcheza mpira, siwezi nikachagua timu yoyote, ila timu yoyote itakayokuwa tayari kuungana na mimi, na mimi nitaungana nayo, tafanya nao mazoezi, tafanya mazoezi na wachezaji wenzangu, tutafanya kazi pamoja.
Na ni nafasi gani zaidi unapendelea kucheza unapokuwa uwanjani?
Namba 7, namba 11 na namba 9.
Yaani kule mbele ushambuliaji.
Ndiyo safu ya ushambuliaji.
Kwa nini namba 7, 11, 9 na wala sio nambari 5, nambari 6, 3, 2?
Hizo namba nilikuwa nazipenda mimi mwenyewe. Bahati nzuri penye nikikutana na walimu kwenye hiyo UMITASHUMITA, kwenye UMISETA, kwenye mashindano mengine, jinsi nilikuwa nikitamka namba yangu, namba ninayocheza na jinsi tu nilivyo, moja kwa moja wanasema sawa, kwa sababu nina mikimbio na nina kasi. Ndio na sehemu ya kwenda kukaba nafika kweli, huo muda wa kukaba nafika kweli. Ndio maana hizo namba takapo popote pale nikienda kufanya mazoezi, kiniambia dadake unacheza namba ngapi, nikisema tu hivyo anasema sawa, hamna shida.
Okay. Mazoezi tumekuona kwenye viwanja tofauti tofauti. Na je, muda ambao hatukuoni viwanjani ukiwa maeneo ya nyumbani, waga unatenga muda wa kufanya mazoezi na ni mazoezi ya namna gani unapokuwa nyumbani unayafanya?
Nikiwa nyumbani natenga muda na mazoezi ambayo nakuwa nafanya ni mazoezi ya fitness. Kwa hiyo nimeshajitengea muda na baadhi ya vifaa ninavyo. Kwa hiyo muda ambao nakuwa bado sijafika uwanjani napanga koni nakuwa naongeza fitness kwa sababu napasha na watoto wa kiume. Kwa hiyo natakiwa niwe nafanya yale mazoezi ya kuongeza nguvu, balance kwenye miguu ili niendelee kukabili, ili niendelee kufanya nao mazoezi pamoja.
Okay, sawa. Na labda wazazi wanakubaliana na wewe kile unachokifanya, na kama wanakubaliana na wewe ni kwa namna gani au wanafanya vitu gani mpaka mwenyewe unaona kabisa okay, wazazi wanakubaliana na mimi kwa asilimia kadhaa kwa hiki ninachokifanya?
Kusema kweli namshukuru Mungu kwa kunipatia wazazi wanaoelewa maisha ya mpira. Kwa sababu nimeshajitengea muda wa kufanya mazoezi na wenyewe wameshakubali huo muda wa kufanya mazoezi. Na hata muda wa kufika wa kwenda uwanjani ukifika, hata kama pakiwa kuna kazi yoyote nyumbani, wananiruhusu niende nikafanye mazoezi. Na kwa upande mwingine wanaonisapoti ni kwenye upande wa vifaa vya michezo. Wanisapoti kiatu kikisha, wananipatia hela soksi na hela ya jezi. Kwa hiyo wananisapoti kwa vitu vingi. Kwa hiyo namshukuru Mungu na Mungu aendelee kuwalinda, Mungu aendelee kuwapa hekima, aendelee kunipambania mpaka pale itakapotoboa.
Okay, sawa. Alipangalo Mola hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kulipangua, si ndivyo?
Ndio.
Kauli yako ni ipi kwa madada wenzako ambao wana kipaji cha mpira? Wewe huenda ukawa unawajua, lakini kulingana tu na mazingira ya mkoa wetu au namna wanavyochukuliwa wanakata tamaa. Kauli yako ni ipi kwao?
Mimi nasema wasikate tamaa. Mtu kama Yaani mtu kama kweli una nia na kufanya jambo, mtu pambana, kwa sababu sio kwamba timu hamna hapa mkoa wa Katavi ndo wache kufanya mazoezi. Hapana, kuna mikoa mingi na watu ni wengi, kila siku wanakuja kutazama, kila siku watu wanasema sina muda, ngoja niende uwanjani. Kwa hiyo wanatazama. Kwa hiyo mimi nawasihi wasichana wenzangu wa mkoa wa Katavi, we kama una nia kweli ya kucheza mpira, cheza. Maisha ya mpira ni popote pale, hauwezi kujua lini utatoboa. Kwa hiyo hakuna kukata tamaa mpaka pale dakika za mwishoni kabisa. Kwa hiyo ni kupambana, ni kupambana, ni kupambana, hamna kukata tamaa, kwa sababu watoto wa kiume wapo. Na kama una nia kweli ya kufanya mazoezi, kwa nini usifanye mazoezi na watoto wa kiume? Ukifanya nao mazoezi ya watoto wa kiume, ipo siku Mungu atakuja kukusaidia, kwa sababu Mungu anasaidia pale penye juhudi. Kwa hiyo ukiwa na juhudi, Mungu naye anasaidia. Kwa hiyo wadada wenzangu wa mkoa wa Katavi, wilaya tofauti tofauti, wewe kama una nia kucheza mpira, cheza mpira kweli, pambana. Usiwaze sijui lini nitatoboa. Mungu mwenyewe ndo anajua lini tutatoboa. Kwa hiyo mimi nawasihi wapambane. Hizi changamoto za kwa nini hamna timu wazichukulie tu kawaida. Kila mtu apambane kwenye nafasi yake. Kama unacheza mpira, cheza kweli mpira. Ipo siku Mungu atakusaidia.
Labda ombi lako ni lipi kwa serikali ya mkoa wa Katavi kuhusiana na swala zima la kuwekeza nguvu kwenye mpira wa wanawake?
Mimi niko naiomba serikali na viongozi wa michezo wilaya Mpanda na kwa mkoa mzima, wanapokaa huko kwenye vikao, basi wajaribu na sisi kutuzungumzia, kwa sababu mpira wa wanawake saizi ni yani mpira in short ni ajira sasa kwa watoto wa kike. Mimi niko naomba wajaribu kutenga hata baadhi ya fedha, waweke mabonanza, waite timu, waite hata timu, yani waweke hela hapo, waweke hela afu waite timu za nani, watafute timu, baada hapo wacheze. Afu huu mkoa ni mkubwa, una viongozi wanaweza kufanya hicho kitu. Kwao watusaidie juu ya hilo, watutafutie timu na sisi hata tuna timu kwamba tusema naenda kupasha sehemu fulani kuna watoto wa kike. Kuna timu ya wasichana naenda kupasha. Sasa mkoa mzima unakuwa hauna timu mpaka kipindi cha UMITASHUMITA na UMISETA. Hiyo inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo tunaomba katika vikao vyao huko wajaribu na sisi kutuzungumzia, watutafutie timu kama watoto wa kiume.
Okay, kwa upande wako unaona kabisa ni kitu ambacho kinawezekana kwamba serikali inaweza ikaandaa mikakati zao vizuri na wakaweza kutengeneza timu ya watoto wa kike mkoa wa Katavi?
Mimi naamini 100% viongozi wanaweza. Viongozi wanaweza kutafuta hiyo timu ya mkoa wa Katavi, wanaweza. Kwa hiyo tuko tunaomba tu watusaidie juu ya hilo, watutafutie timu ya mkoa wa Katavi. Mkoa wa Katavi una vipaji, sio kama una vipaji. Wadada ni wengi wanaotamani kucheza mpira, ila hawaoni wanaanzia wapi, wafanye nini, hawaoni. Ila wakianzisha hiyo timu, mkoa wa Katavi tuna vipaji na tunahakikisha kabisa kama timu ikitokea ya wasichana hapa mkoa wa Katavi, vipaji vitaonekana na tutafika mbali na tutautambulisha mkoa wetu kwamba mkoa wa Katavi una vipaji. Ndio.
Basi ni jambo zuri na tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu hazidi kukuangazia kwa kile ambacho unachokifanya, na of course ni kweli ni kitu ambacho kinaonekana kwa kila mmoja anayekutazama za wewe unavyocheza, ingawa unacheza na watoto wa kiume, lakini inaonyesha kabisa una kitu cha ziada hata kuwazidi baadhi ya watoto wa kiume. Labda kwa kumalizia, una kauli gani kufuatia kile unachokifanya?
Kauli yenye ninayo kwa jinsi nilivyo, yani mwanzo ninapoanza, mwanzo venye nilikuwa naanza mazoezi mpaka saa hizi, kauli ninayotoa mimi kwa imani naenda kutoboa maisha ya mpira. Ndio.
Okay, sawa. Labda nikurudishe nyuma kidogo. Wewe kuna vitu gani ambavyo unaona kabisa hivi bana, nikivipata moja mbili tatu nitazidi kuzidisha ubora zaidi na zaidi? Ni vitu gani ambavyo kwa upande wako unaona vina miss na unaona kabisa hivi nikivipata naweza nikafika mbali?
Moja ni upande wa mwalimu. Yani mwalimu sifa ya mwalimu anakwambia wewe unatakiwa uwe na hiki na hiki na hiki na hiki.
Hasa mimi sijabahatika kuwa na huyo mwalimu wa kuniambia kwamba fanya moja mbili tatu, sijapata. Na kingine hata kufanya mazoezi na jinsi yangu wasichana. Hiyo nikipata nafasi ya kufanya mazoezi na wasichana, hapo ndo tajua niongeze nini, nipunguze nini ili nikuze kipaji changu. Kwa saizi hivyo vitu sina. Kwa hiyo nikopo naomba, yani nikopo nikipata timu na nikipata mwalimu anaonifundisha, nitaendelea nitapambana zaidi hapa ninapopambana.
Okay. Yaani kwa namna unavyofanya mazoezi na wanaume kuna namna ambavyo mwenyewe ujioni umefika wapi, kwa sababu bado hujakutana na wasichana au wanawake ambao unaweza kubato nao. Umeona, unaweza ukajiona huku kama haufiti fulani, lakini kumbe ukienda kwa wale unaweza ukawadhibiti ipasavyo, si ndio kitu unachoimaanisha?
Ndiyo ninachomaanisha. Ndiyo.
Hakuna kingine zaidi ya hicho kwamba labda mimi kwenye upande wa vifaa vya mazoezi, vitu gani, mpira nini, inaweza nikivipata hivi nikafanya kitu kikubwa sana, kwa sababu nakuonaga unawahi sometime watu hawajafika wenye mipira zao, wenye koni zao, nakaa pembeni na mazoezi yako ya kawaida, wakija ndo unajoin nao. Huoni kama una uhitaji na hivyo vitu?
Ndiyo, nina uhitaji wa vifaa kama mpira, koni na rada zile za miguuni. Ndio, kwa sababu nikizipata hizo, nikivipata hivyo kwa ulivyosema mwanzo hivyo, kwa sababu nawahi kufika uwanjani mapema. Hasa nikifika naanza kuwasubiri wenzangu. Kwa hiyo nikiwa navyo hivyo, na yenyewe ni mojawapo inayonisaidia kuendeleza kipaji changu na kuendeleza kufanya mazoezi kwa nguvu.
Okay.
Ndio.
Basi asante.
Aya, asante.
Okay, hiyo stopishe hivi. Pap.